Ulikuwa unafahamu kwamba mkulima yeyote yule anatakiwa kuzingatia kupima afya udongo kabla ya kuanza kulima? Yes. Mtaalamu Pius Chawala ambaye ni afisa kilimo wilaya ya Wanging'ombe mkoani Njombe anakuambia hili ni zoezi la kwanza kabisa ambalo mkulima anatakiwa kulizingatia kabla ya kufikiria mbolea au kitu kingine chochote.
Kwamba atachukua udongo kulingana, asiweze kuchukua udongo kwenye sehemu ambazo zina rutuba au sehemu ambazo zina maozea, lakini asichukue udongo sehemu ambazo amechoma moto kwa ujumla.
Lakini kwa yule mkulima ambaye anasubiri mvua ya Mungu, ambaye tunasubiria mashamba ya Mungu, mbolea hii ya hakika ina uwezo wa kukaa kuanzia miezi 12. Sasa mbolea hii kipindi ambacho unataka kupandia huna samadi kabisa, hakika una uwezo wa kuitumia.
Lakini pia udongo unachukuliwa kulingana kubalansi au kuweka uwiano katika tabia ya shamba.
Utaitumiaje? Utachimba shimo lako kama kawaida, lakini ukishachimba shimo lako kama kawaida, ule udongo wako mweusi utaurudishia.
Maanake atachukua kwenye kona, atachukua katikati, atachukua kwenye kona zingine, kwamba ili kupata uwasilisho wa udongo ulio sawa sawa.
Kama una yale majani ambayo yanaweza kaoza kwenye shimo, unaweza ukaweka, ukarudishia udongo mweusi pale juu.
Na kama mazao ya muda ya mizizi mifupi, maanake atachimba chini kwenye urefu wa futi 1 shimo au unasema sentimita 30 urefu wa rula, ambapo atachimba udongo wote, atautoa, atakuongoa kwenye ukuta wa udongo.
Unapotaka kuanza kupanda mti wako wa parachichi, utachimba mashimo kama mawili matatu kwenye ile shimo kwa ajili ya kuandaa kuweka mbolea, lakini kuweka mti. Sasa utatumia kiasi gani? Kwa ile miti unapoanza kupanda mpaka yenye miaka 3 utatumia kilo 2 au lita 2.
Udongo ule utakaoshuka kwenye shimo ndo anauchukua kwa ajili ya upimaji. Kwa hiyo atachanganya sehemu zote, mashimo yote matano atachanganya kupata usawia ule, atachukua angalau nusu kilo au kilo 1 ndo analeta hapa kama unauona hivi, ambao ni kwa ajili ya kupima.
Lita 2. Kwa hiyo manake mfuko wa kilo 50 una uwezo wa kupandia mashimo 25.
Anasema zoezi la kupima udongo ni jepesi sana, linachukua dakika 6 mpaka 7 na majibu yanatoka papo hapo, ambapo mkulima mwenye smartphone anarushiwa majibu yake papo hapo, lakini kwa asiye na smartphone anapewa majibu yake kwenye karatasi.
Unaweza ukachukua udongo Njombe na taarifa zake za mkulima, kila kitu.
Inaenda kusaidia ile mbolea au virutubisho vinavyotakiwa kuingia kwenye mmea vifanyike, viende vikachukuliwe vizuri.
Manake pale unachukua majira ya nukta ya pale ya Njombe.
Kwa hiyo mbolea ya hakika ni mahususi kabisa kwa ajili ya parachichi, lakini pia ni mahususi kabisa kwa ajili ya migomba au yale mazao ya muda mrefu, kwa mfano mapasheni, maepo na mazao mengine, kwa sababu mbolea hii inachukuliwa na mmea kidogo kidogo, kwa sababu ni mbolea asili.
Kwa hiyo unaenda kupimia Mbeya, ni sahihi kabisa, kwa sababu hiki kinapima sehemu yoyote. Kinapimia shambani, kinapimia sehemu yoyote, lakini mradi kwamba taarifa zimechukuliwa sehemu husika, zimeenda kupimiwa Mbeya. Kwa hiyo haina shida yoyote. Na hapo ukiingiza tu kwenye mfumo au kwenye nani, kwenye ramani, itakuletea ramani ya Njombe.
Nikisema wi, unasema wa, wi wa.
Hata kama uko Dar, hata uko wapi, itakuletea ramani ya Njombe kwa sababu kuna GPS imechukuliwa pale sehemu husika.
Naomba niwaambieni kitu kimoja. Jamani, parachichi ni zao la kimkakati, lakini parachichi leo hii mkulima anaweza kusema na eka 50.
Tutumie dakika hizi chache kumsisitiza mkulima umuhimu wa kupima afya ya udongo.
Eka 50 ukilinganisha na mkulima mwenye eka 5 anafaidi kwenye eka 5.
Kwa ujumla, hili ni zoezi ambalo la kwanza kabisa kama mkulima hajafikiria mbolea, hajafikiria kitu chochote. Huyu ndio mshauri mkuu wa kwanza kabisa katika maandalizi ya awali.
Mtu mwenye mimea miti ya parachichi ameshaanza kuvuna anaweza akawa na miti 5, lakini akaenda kwenye parachichi.
Kwa hiyo kuna faida kuu tatu za upimaji wa afya ya udongo. Ya kwanza kabisa, itamsaidia yeye katika matumizi sahihi ya mbolea kwa kiwango sahihi cha mbolea.
Lakini kuna mwingine ana miti 1000 akafeli kwenye miti 5.
Lakini ya pili, itamsaidia pia kujua mazao mengine ambayo yanayofaa kwenye eneo lake.
Jamani, parachichi ni huduma. Parachichi sio maneno.
Lakini pia itamsaidia kupunguza upotevu wa mbolea.
Parachichi inahitaji maji, parachichi inahitaji usafi.
Pamoja na kuwepo faida nyingi za kupima udongo kabla ya kufahamu ni mbolea gani ambayo unapaswa itumie shambani kwako, hizi ni baadhi ya faida ambazo anazieleza mtaalamu Pius Chawala. Kwanza kabisa, itamsaidia matumizi sahihi ya mbolea kwa kiwango sahihi. Pili, itamsaidia kufahamu mazao mengine yanayofaa kulimwa kwenye eneo lake. Na mwisho, itamsaidia kupunguza upotevu wa mbolea. Mfano, sehemu ya kutumia mifuko 3 akatumia mifuko 10. Hakika kupima hivi inasaidia kutibu udongo, na si tu kutibu udongo, bali inasaidia pia kufahamu ni mbolea gani uitumie katika eneo lako.
Uangalizi wa karibu kama asubuhi, mchana, isa wiki, isa hoka, isa ukitaulio.
Ili udongo uwe wenye afya, unatakiwa tindikali yake ya udongo inatakiwa isome kwenye 6 mpaka 7. Ikipungua hapo 4, 5 au 3, maana tayari udongo wako una asidi.
Tumeelewana jamani?
Tabia ya asidi ina tabia ya kuficha virutubisho ili visitumike kwenye mmea.
Parachichi inahitaji uangalizi, lakini parachichi hii uangalizi wenyewe ni upi?
Kwa hiyo maana yake kwamba utaweka mbolea, mbolea ile haitatumika, itapotea shambani.
Huwezi leo hii ukawa na shamba ukasema mimi niko na shamba, nina shamba liko sehemu fulani, nikishachoka nikilima mahindi ndio mimi naelekea kwenye parachichi.
Au utafanya matumizi makubwa sana ya mbolea. Sehemu ambayo ya kutumia mifuko 3 utatumia mifuko 10, kwa sababu mbolea inafanyaje?
Ukichoka ule muda sema ngoja nikapumzike, kasuka, unaenda kupumzikia kwenye shamba la parachichi, unapoteza mavuno.
Inapotea shambani. Kwa hiyo sasa hii itamshauri kwanza atibu kwanza udongo wake. Atibu kwa kutumia chokaa, atumie kutumia nani samadi ambayo anatangaza kutoka mazao inatumika pale.
Kwa mfano kama sasa hivi, kilicho cha ajabu na Mungu alivyo ajabu, mashamba mengi yana maua.
Ili akiweka mbolea itatumika moja kwa moja shambani na mmea.
Sasa kama mashamba mengi yana maua, sasa hivi nina